Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba waathiriwa zaidi waliofariki katika maandamano ya kupinga serikali wamezikwa hii leo katika eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, huku viongozi wa Azimio wakiendelea kumkashifu Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome.
Na kiongozi wa Azimio Raila Odinga aliyeungana na familia katika mazishi ya ndugu wawili waliouawa na polisi wakati wa maandamano ya hivi karibuni amesema watahakikisha waathirika wanapata haki.
Stephen Letoo anaripoti zaidi.
Kwa siku ya pili, viongozi wa Azimio wamekita kambi eneo la Nyanza na sehemu za magharibi ya Kenya kwa mazishi ya waliofariki mikononi mwa polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Huzuni ilitanda katika eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, viongozi wa Azimio walipoungana na familia ya ndugu wawili waliouawa Nyalenda wakati wa maandamano hayo.
Lakini vile hao vijana wamekufa yenyewe ndio inahuzunisha zaidi. Maana yake wako watu ambao walikuwa wagonjwa na umeona vile wameuawa.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga akielezea shutuma dhidi ya wakuu wa polisi, akimtaka Rais William Ruto kukemea mauaji hayo.
Somebody goes and then prides himself, praises the policeman when he's talking another part of the country.
Sasa Azimio inasisitiza kuwa itaendeleza mchakato wa kutaka kumwondoa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome mamlakani.
Huyu mtu anaitwa Koome lazima akome kuwa IG wa Kenya, sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Tumesema pia Bwana Koome na polisi wake waliohusika.
We are burying 72 children. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies to display. I have never seen this kind of insensitivity.
Azimio aidha imeshutumu miungano ya makanisa nchini kwa kutoa kile ilichotaja kuwa ni kauli hafifu dhidi ya ukatili wa polisi.
The religious community, and especially the church, cannot just be issuing knee-jerk statements when the country is going under.
Sasa kwa sababu wanajua kuna ushahidi ya kutosha ya kumshtaki yeye katika mahakama ya ulimwengu, ameenda juzi anaweka sahihi kwa ile mkataba anaitwa Malabo, ati Malabo Protocol. Hii Malabo Protocol ati itamlinda yeye hawezi kushtakiwa hata akifanya unyama hapa.
Jumanne wiki ijayo, Azimio itaelekea kaunti ya Machakos na Makueni kuendelea kuwaomboleza waliofariki wakati wa maandamano ya hivi karibuni. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.